لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika iman, kama mnavyotuangalia leo tutagusia nukta muhimu kabisa ambayo dhana ya wanadamu Waislamu wanasema nimalize mambo yangu ndio niende hija. Nukta hii tunataka tuiangalie, na labda niwe nishakuwa kizee ndio niweze kutekeleza ibada ya hija. Ndugu yangu katika imani, dhana hii si nzuri na si sahihi kama utakuwa mja Muislamu una dhana hiyo. Hija unatakiwa uende kuitekeleza ukiwa kwanza na nguvu, yaani ukiwa ni kijana, kwa sababu hija ni matendo. Kutufu mara saba, kwenda sai Safa na Marwa mara saba, kufanya ibada mbalimbali, na sehemu si ndogo, ni kubwa, unatakiwa uwe na nguvu. Kwa hivyo kipindi hichi kinaelezea wazi kwamba Muislamu mwenye uwezo na afya basi awe ni kijana mwenye nguvu kwenda kuitekeleza ibada hii ya hija. Na si vyema mja akajiwekea kwamba labda nimalize mambo yangu ya dunia. Hajijui mja huyu muda gani utamfikia mauti, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala muda wote ameupanga mauti mja ukifika. Aina ma takunu yudrikukumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote utakapokuwa, hata katika ngome, muda umeshafika, basi mauti yatakufika. Kwa hivyo usiwe na dhana ya kusema kwamba mimi labda nimalize mambo yangu. Hapana, Muislamu muda wote anatakiwa akae tayari kujiandaa na mauti, ajiandae kujipanga na taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mauti yakimfikia awe katika salama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dhana hizi mbili naomba katika fikra zetu tuziondoe. Swala la kuwa na kwamba labda nisubiri nimalize miaka angalau 60 70 ndio niende hija, hili swala si zuri. Ibada ya hija inahitaji nguvu, lakini pia na dhana ya kusema kwamba mimi nahitaji kwanza nimalize mambo yangu, nimalize shughuli zangu, nikishafika kuwa kizee nimemaliza mambo haya ambayo pia pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii, basi wewe utakuwa unafanya jambo ambalo Allah haliridhii. Unatakiwa uachane na mambo hayo, wewe ukatekeleze na kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukenda katika hija na utakapokamilisha ibada ya hija, eka vyema kwamba mimi sitaki nirejee tena katika maovu. Kama nilikuwa ni mtu wa karata, hapana, sema sasa karata basi, sasa nachukua msafu. Kama mtu alikuwa ni mtu wa mipira, sasa nasema basi sasa ni ibada ya sunna na kukaa msikitini, hususan kwa wakina baba na kina mama waweze kujitenga pembeni na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndo tathmini ya hija nzima utaweza kuijua na kuiona. Mja ambaye ameenda haji akaona karudi na kabadilika na vile alivyokuwa, huyu ndo tathmini yake mwenyewe binafsi inavyomuonyesha wazi kwamba hija yake imekubaliwa. Kwa hivyo si kwamba lazima uletewe wahai, uletewe Jibrili kwamba wewe uhesabiki. Hapana, yale matendo yako peke yake ndiyo yatakukuonesha wewe kwamba hii ibada yangu walillahi alhamdu, nilikuwa ni mtu wa vijiwe, sasa sikai tena kwenye vijiwe. Nilikuwa ni mtu wa mipira, sasa sikai tena kwenye mtu wa mipira. Nilikuwa kama mtu wa ngoma, nilikuwa siko sasa hivi, nilikuwa mtu wa maovu, sasa hivi siko. Yote umeyaacha na umejikurubisha kwa Allah billahi kwa nia moja na jasadi kiwiliwili kimoja na nia moja, uko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hapa utajiona kweli umebadilika, na Allah atakuonesha maajabu ndani ya umri wako huo uliobakia, kuonesha kwamba umepata radhi za Allah na mapenzi ya Allah. Utajiona na furaha kila wakati, utajiona huna wasiwasi na kifo, utajiona kila kitu chako ni chepesi katika maisha yako, hujali mali, hujali chochote, unaangalia saada na furaha ya Allah kwako wewe mja wewe umefanya jambo kubwa ambalo Allah akaliridhia. Na mnaomba inshallah Subhanahu wa Ta'ala Allah atujalie ni kuturidhia na atujalie tupate husnul khatima baada ya kutekeleza ibada zetu za hija. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد والنعمة لك والملك لا.